Tegemeo letu limebaki kwa Mungu peke yake. Hakuna mtu atakayetusaidia humu msituni tofauti na Mungu, isipokuwa kwa imani. Tukimwamini Mungu atatuepusha na kutuvusha katika hii hali ya kukaa humu msituni. Naomba tuamini, maana yeye pekee ndiye msaada.
Kaka, unaposema kwamba tumwamini Mungu, mimi ninavyojua Mungu hayupogo. Unasema tumwamini, tumwaminije sasa? Unaposema
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mungu asante, asante Mungu.
Baba! Navunjika mguu.
Twendeni basi.
Kaka, haina haja ya kumsaidia huyu mzee, kwa sababu hata kama ukija ule mzimu hauwezi ukamchukua, kwa sababu ameshazeeka sasa, unaweza ukamwacha tu. Sasa mambo ya kutembea tena na limzigo afu limtu lenyewe hatulijui. Hiyo sasa mimi kwenye hesabu yangu haimo kabisa.
Unasemaje wewe?
Kwa natakaje sasa?
Hivi nyinyi, hebu fanyeni.
Kaka.
Watu tuko kwenye shida, nyinyi mnaanza kuleta upuuzi. Punguza maneno ya ajabu.
Kwa hiyo wewe umefurahia alivyonipiga kofi au sio?
Huoni huyu mzee ni mtu? Hebu twende. Tangulia twende. Twende.
Jamani, naombeni mnisubirie nikajisaidie.
Nenda, usiende mbali sana.
Msiniache! Jamani, msiniache! Jamani, msiniache! Jamani, msiniache!
Da! Jamani, hivi wenzangu nimewaacha nyuma.
Mzee, ngoja nikufanyie huduma ya kwanza hapa kwanza.
Ama kweli maisha yanabadilika. Kwa siku mbili tatu nimekuwa katika maisha magumu ya kupoteza hata ndugu zangu. E Mungu nisaidie.
E Mungu, E Mungu mtakatifu wa mbinguni, ni wewe tu msaada wetu, ni wewe tu msaada wangu na hata watu wote walioko duniani. Nimeamini kuwa hakuna kiongozi anaweza kutusaidia isipokuwa ni wewe. Tufungulie njia, Mungu wa mbinguni, nifungulie njia, nijue hata wenzangu kama wako wazima, niwapate walipo. Nisamehe kwa makosa niliyoyafanya ya kwenda kinyume na mapenzi yako. Baba wa mbinguni, wewe ndiyo kiongozi, hakuna mwingine, hakuna mtu wa kumwamini, hakuna kitu cha kuamini zaidi yako wewe. Imani yetu inatakiwa ijengwe juu yako. Na kuomba Mungu uwe pamoja nami, nifungulie njia ya kutoka katika msitu huu. Fanya jinsi utakavyo, mapenzi yako yatimizwe. Amen. Msalabani pa Mwokozi, hapo niliomba.
Sasa hili mti limekatwa na nani? Humu ndani ya msitu kuna watu wanakuja kukata miti. Huyu naye alikuwa anatafuta mali, au ni mtu aliyejichanganya na yeye ameenda na maji?
Mwanangu, naona nimechoka. Hebu nakuomba uende, kwa maana umenipambania vya kutosha. Mimi hapa nilipo nimeshajikatia tamaa, kwa maana niliokuwa nawapambania wote wameisha. Kwa hiyo sina budi ya kuishi hapa duniani.
Mzee, usikate tamaa, bado mapema. Unaweza tukatoka huku ukapata pisi nyingine na mkazaa naye watoto. Kwa hiyo nilikuwa nakuomba tuendelee. Twende mzee.
Msiniogope, nimekuja kuwasaidia.
Wewe ni nani?
Mimi ni mtumishi wa Mungu, nimekuja kuwasaidia. Fumbeni macho.
Vipi, umepona mguu mzee?
Nimepona.
Fungua mguu wako. Nifuateni.
Kono.
Kaka.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu na kuamuru potea na usionekane katika uso wa dunia hii. Kuweni na amani kwa sasa. Tuondokeni.